Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na ikiwa tunatoa sehemu ya tatu ya somo letu, changamoto wanazokabiliana nazo vijana. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi cha leo. Tunakusihi ubariki kipindi hichi cha leo Bwana, popote kitakapokwenda kikaguse maisha ya watu wengi na kuwageuza mioyo wakuelekee wewe. Funika ujumbe wa neno lako ili Bwana, hata tunapouachilia uende ukakuzalie matunda. Roho yako Mtakatifu avuvie kipindi hiki na jina lako litukuzwe kote ulimwenguni. Amen. Sasa tunaangalia sifa za binti au kijana anayepaswa kuolewa au anayefaa kuoa. Sifa za binti au kijana anayepaswa kuolewa au kuoa. Sifa ya kwanza kabisa, angalia msingi wa imani yake, na hiyo ni kitu cha muhimu sana. Msingi wa imani anayekuoa na unakoolewa ukoje? Angalia msingi wa imani, kiroho chako. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 11 mstari wa 4 wa kwanza mpaka wa 4 inasema, maana ikiwa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake, akafuatana na nini? Akafuatana na miungu. Na unajua Sulemani katika wale wanawake alioa wanawake ambao walikuwa na madhabahu nyingine za Baali, walikuja na miungu yao. Kwa hiyo miungu mingine aliambatana nayo, wala hakwenda kwa ukamilifu tena kwa Bwana. Kwa hiyo angalia familia yake, mama anaishi vipi na baba, au walezi wake wanaishije kabla ya kuoa. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa ukiwaambia unaoa, wanachunguza huko unakoenda kuoa kukoje. Kuna miji mingine Mungu alionya hata watu wasioe huko. Kwa hiyo sasa Mungu anataka kabla wewe hujachukua hatua zozote ufanye utafiti kwanza. Sasa Ezekiel sura ya 16 mstari wa 44 anasema, tazama kila mtu atumiaye methali atasema jinsi alivyo binti ndivyo alivyo mama yake. Kwa mfano kama ni kijana, angalia mama yake binti kama yuko hai, jinsi alivyo, anazungumzaje, anaishishije na baba. Chunguza kidogo, hata kama ni miezi miwili. Ukikuta mama anampiga baba au wanarushiana maneno, binti hawezi kuja kuishi bila kupitia hizo tabia za mama yake. Katika Ezekiel 16:44 inaeleza pale kwamba tazama kila atumiaye methali hii atasema jinsi alivyo binti ndivyo alivyo mama yake. Kwa hiyo angalia nidhamu yake kwenye eneo hilo kupitia wazazi. Lakini cha tatu, angalia nidhamu yake kwenye kipato, yaani uchumi wake. Ana nidhamu kwenye uchumi. Hamwezi kufanikiwa bila kuwa na nidhamu katika eneo zima la uchumi. Nyinyi kama vijana mtaka kuoana. Katika Tito sura ya 3 mstari wa 14 inasema watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Kwa hiyo angalieni kipato mnachopata na matumizi ya kile kipato. Msitumie sana kuliko kuzalisha. Ukiona uko na mahusiano na mtu ambaye anatumia sana kuliko kuzalisha sana, hafai huyu kuoa, atakuja kukufilisi. Kijana ana matumizi makubwa kuliko kipato chake, hawezi kuwa baba bora, kwa sababu wanaume sio tu jina, wanaume ni majukumu. Lakini cha nne, awe na kazi anayoifanya yoyote ya kumuingizia kipato, ambayo ni kazi halali, sio haramu. Huyu ndio pia anaweza. Usiende ukaolewa na mtu ambaye hana kazi. Ndoa ni majukumu. Kuoa na kuolewa ni maanake ni unapanuka kimajukumu na kimtazamo, lakini unapanuka kifikra katika kuwaza. Ulikuwa una bajeti ya kula wewe mwenyewe, sasa unaanza kuja, utakuwa na familia, lazima pia utaanza kufikiria bajeti ya watu wengine. Lakini baadaye pia utaweza familia yenu itapanuka, kwa sababu manake kijana atakuwa na wazazi wa upande wa binti na binti pia atakuwa na wazazi wa upande wa kijana. Kwa hiyo lazima pia muwe na kazi ambayo mnaifanya, kazi hata kama ni kilimo, hata kama ni ufugaji, hata kama hujaajiriwa, jiajiri, fanya kitu chochote.
Usikae tu hivyo. Kukaa hivyo hivyo pia inaweza ikaathiri ndoa, kwa sababu mapenzi yasiyokuwa na chakula, yasiyokuwa na mahitaji mengine yananyima pia wale wanandoa utulivu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 mpaka 27 anasema pia, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe mkiwa na uchungu moyoni. Kwa hiyo kingine cha tano kabisa cha kuangalia ni uangalie mwenza wako unayetaka kumchukua we kijana, anaweza kusamehe na kuachilia, anaweza kuwa mstahimilivu katika mambo magumu mnayokosea, anaweza kustahimili udhaifu wako, unaweza kustahimili udhaifu wake. Kama hivyo basi hauviwezi, usimuoe, mtaenda kuuana. Hakuna mwanadamu ambaye akosei duniani, hata kama utajitahidi kuwa mtakatifu. Sasa ni heri uonyeshe udhaifu wako mapema ili mwenzako aupime kama anaweza kuustahimili. Kama hawezi kustahimili, basi neema ya Mungu ihusike. Lakini usiingie ukionekana wewe ni mtakatifu, mwisho ukaenda ukawa chui ndani. Ndoa hiyo haitadumu. Lakini jambo lingine, usafi binafsi ni kitu kizuri, lazima muwe wasafi. Katika kitabu cha Ibrania sura ya 13 mstari wa 4 nasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Na unaenda kuoa mtu ambaye akitoka kazini analala na viatu kitandani. Sasa unasema utambadilisha polepole, utambadilisha polepole, lakini ni mzigo mzito sana. Lazima uangalie mambo hayo. Biblia inavyosema ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, haikukosea. Kwanza haikusema ni ndoa za watu waliookoka. Imesema tu ndoa tu na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo usafi ni muhimu kwa pande zote. Cheki usafi wa mwenzako yukoje. Unajua pia mtu akisema mbele ya mtu anakutambulisha. Heshima ya mwanaume inatambulishwa na mke, heshima ya mke inatambulishwa na mume. Kwa hiyo lazima muangalie hapo. Awe na uwezo wa kuhudumia. Mithali 31 inazungumza pale, kama ni mama anaamka kabla usiku haujaisha, anaandalia watoto chakula katika familia yake, ndio anaandalia mume chakula, lakini moyo wa mume wake umwamini. Katika Mithali 31 ukisoma utaona hicho kitu. Nakuta unaoa mtu, we kijana, kucha zote yani kucha zake zenyewe ni za bandia. Huyu sijui kama anaweza hata kwenda kuosha vyombo au anaweza kuosha vyombo au anaweza kushika hata nguo ya mume wake ya ndani akaifua. Au kijana ameolewa hajui kushika hata panga, yani hawezi kufanya kitu chochote. Ni wale wanaokesha kwenye mitandao. Sasa namna hiyo jamani, ndoa hiyo itakuja kuwa ni ndoa ambayo sio nzuri. Lakini pia namba 8, awe muombaji. Yeremia 31:22, hicho ni kigezo kingine. Mungu ameumba jambo jipya, anasema chini ya jua kwamba mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi. Lakini sasa sio wote wameokoka, lakini sasa lazima walao sasa awe mtu ambaye walao ni wa kuomba msamaha akikosea. Na baba, kama ukikosea ujishushe, hata ikibidi kupiga magoti. Kama hamko hivyo msioane ndugu, hiyo ndoa itaenda kuwa na mwisho wa majuto makubwa. Maana kama wote mkiwa juu, ndoa ni kama baiskeli. Vijana, ndoa ni kama pedali za baiskeli, mmoja akipanda mmoja anashuka, mmoja akishuka mwingine anapanda. Lakini sasa msipokaa hivyo, hiyo ndoa itakuwa haina matokeo mazuri. Na wengine wanasema ni watumishi, lakini wana hasira kali sana. Sasa ni kwa sababu ya misingi hiyo ambayo watu hawakuipitia. Lakini namba 9, basi awe anaweza kusimamia, kushauri na kuhudumia, kuandaliwa. Sasa unaposikia katika kitabu cha Efeso 5:23 kwamba baba ni kichwa cha nyumba. Kichwa tu, kichwa kina macho, kichwa kina masikio, kichwa kina mdomo. Maana yake ni kiongozi katika familia ya baba, ni kiongozi. Kwa hiyo sasa anasema awe anaweza kusimamia, kushauri na kuhudumia, kuandaliwa kuwa baba, kuandaliwa kuwa mama. Soma kitabu cha Warumi sura ya 12 ule mstari wa 8. Sasa Mungu kabla hajakupa mume au hajakupa mke, kama ni kijana, Mungu kwanza anakuandaa wewe kijana kwanza kuwa baba, na kama wewe ni binti, lazima Mungu atainua watu wa kukuandaa kwanza kuwa mama kabla ya kuolewa. Kwa hiyo sasa maandalizi ya Mungu ni mazuri, yanatakiwa yatangulie kabla ya hiyo hatua. Sasa hebu tuangalie mambo ya kufanya kwa kijana aliyeumizwa kwenye mahusiano.
Cha kwanza, samehe na ujisamehe. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Lakini Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 inazungumza ile sala ya Bwana, samehe sisi kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kama mwenzako akikukosea huwezi kumsamehe katika eneo la uchumba, msioane, hamtaweza kuja kusameheana kwenye ndoa. Chunguza, kama hawezi kuachilia mapema usimchukue, itatesa. Marko sura ya 11 mstari wa 24 nasema kwamba achilieni mkiwa na neno. Kuna watu wanasamehe mdomoni lakini hawezi kuachilia ndani. Sasa ukimuoa binti ambaye anakusanya matukio yenye uchungu na visasi ndani, au kijana ambaye anatunza kumbukumbu ya mambo ambayo uliwahi kumkosea, huyu huku mbeleni mtakuja kujeruhiana kwa maneno na mnaweza hata mkakosa utulivu, na kama ni huduma zikafa au zikaharibika. Cha pili, wewe kama umeshapitia kwenye hayo majeraha ya maumivu, wewe kama kijana, kubali mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 2 mstari wa 19 inazungumza kwamba walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19. Ni kweli ulikuwa na mahusiano lakini ulikuwa nayo lakini yalikuwa sio ya kwako. Sasa Mungu ameamua kuondoa hilo jambo, basi amini kuna hatua nyingine huku mbele. Hamna haja ya kukata tamaa na kuvunjika moyo sana, hapana. Lakini la tatu, kubali kuwa yameshatokea ili uyapishe yaondoke. Na kuna watu hawaamini, yani umeshaachwa, umesalitiwa, umeachwa, lakini uamini. Unasema one day labda huyu mtu atakurudia na vitu kama hivyo. Lakini sasa unakuta siku zinaenda na wewe unaendelea kuchelewa tu. Kubali kuyaruhusu yaingie na yatoke ili moyo wako uweze kuwa na amani. Kumbuka Biblia inazungumza katika kitabu kile cha Methali 4:23, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Lakini cha nne, omba toba kwa kuingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi, kwa sababu watu kama ungemshirikisha Mungu na kumuhusisha kwenye mwanzo wa hayo mahusiano, maana Mungu anajua mwanzo. Kama ilikuwa ni wakati sahihi wewe kutafuta mwenzi au kupata mwenzi, sasa na Mhubiri 3:1 anasema kwamba kila jambo lina majira na wakati wake na kila kusudi. Ingekuwa ni wakati wa Mungu, Mungu angekupa wakati. Pia umebeba kusudi, lakini wakati pia umebeba kusudi la Mungu. Na Isaya 43 mstari ule wa 26 inazungumza pale kwamba unikumbushe na tuhojiane, eleza haja za moyo wako upate kupewa haki yako. Sasa utamkumbusha nini na yeye hakuruhusu ingia katika mahusiano? Mungu alishasema katika neno lake, yeye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Sasa wewe kumshirikisha katika mwanzo, unataka kumshirikisha katika mwisho. Kwa hiyo hiyo ni vizuri ukaomba toba ili uanze upya. Namba 5, achilia sadaka. Kukabidhi moyo wako kwa Mungu ili afungue ukurasa mpya kwenye eneo hilo. Sadaka itatolewa kwa imani na upendo inamfunua Mungu kwenye jambo lolote upya. Watu wengi hawajui kwamba sadaka inafunua msimu mpya mkubwa sana kwenye maisha ya mtu. Unapotoa katika msingi wa imani na msingi wa upendo, inafunua msimu mpya kwenye maisha yako. Katika ile Zaburi ya 20 mstari wa 1 mpaka wa 3 inasema, azikumbuki dhabihu zako, sadaka zako zote, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kutegemeze kutoka Sayuni. Kutegemeza maanake ni kuinuliwa kutoka chini. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8 inazungumza pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8 inazungumza pale jinsi Sulemani alivyomtolea Mungu sadaka. Mungu akamtokea Sulemani katika ndoto na akamwambia, omba chochote nitakufanyia. Sulemani akaomba hekima. Kwa hiyo sadaka ilimfanya Mungu ajifunue kwa mtumishi wake Sulemani. Lakini kingine, jitenge kwa muda. Namba 6, jitenge kwa muda na marafiki wataabishaji. Katika Ayubu sura ya 16 mstari wa 1 mpaka wa 2 unaona wale marafiki wataabishaji ambao walikuwa wanamwambia Ayubu, yuko wapi Mungu wako? Sasa wapo marafiki wengi wataabishaji, baada ya mahusiano kuvunjika na wao wanakuwa wanazungumzia hayo mambo. Kwa hiyo kadri unavyosikiliza maneno hasi ndivyo unaendelea kuumia, ndivyo unaendelea kukata tamaa, na unaweza ukafikia mahali hata ukajiua kabisa, kama wewe mwenyewe hautaki kujitenga pia na Kwa muda na hawa marafiki zako, maana wao ndio wanakukumbusha habari ya huyo mtu, wanakusemesha habari za huyo mtu. Sasa na wewe kila unaposikia unajeruhika, na unaponisikiliza sasa hivi unaweza kukuta hata wewe huko hivyo. Kuna mtu umeachana naye, lakini taarifa zimesambaa kwa marafiki zako karibu wote, kwa sababu yule aliyekuacha naye amesambaza maneno kwa marafiki zako. Lakini pia kingine, vijana, hebu epukeni mnapokuwa kwenye mahusiano kuwatambulisha kwa marafiki zenu kabla ya muda. Hili pia nimeliona ni tatizo kubwa sana. Mtu unakuta na mchumba wake, lakini marafiki zake wanamjua mchumba wake, zaidi ya 10 wanamjua mchumba wake. Sasa na yule mchumba wako anawafahamu wale marafiki. Pia usaliti mwingine umekuwa ukitokea katika maeneo hayo. Sasa kunapotokea kuachana, yule uliyemwacha au yule aliyeacha anatumia wale wale marafiki kuwa kama msumari au mshale wa kumpiga huyu mmoja. Sasa jitenge na hao marafiki kwa muda ili kupata uponyaji kamili. Namba 7, mshukuru Mungu kwa muda mrefu, na kama umejazwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha ili nafsi yako ijengwe upya. Unajua Biblia inasema kwamba katika kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ya 14, ukisoma kwanza ule mstari wa 14, anasema kwamba mtu anenaye kwa lugha anasema kwamba anaongea na Mungu, haongei na watu. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 ukisoma maeneo yale, anasema anenaye kwa lugha ananena na Mungu, aneni na watu. Na anasema kwamba kwa sababu kila anayenena kwa lugha anaijenga nafsi yake. Unajua majeraha pia ya mahusiano yanapotokea yanavunja moyo, yanajeruhi moyo. Kwa hiyo unapoweza kuomba kwa muda mrefu kwa kunena kwa lugha, maanake Roho Mtakatifu anafanya operation ya kujenga ule moyo uliovunjika. The moment ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 18, utaona anasema kwamba Mungu ni mfinyanzi na alikuwa anafinyanga chombo kikamvunjikia kwenye mikono. Kwa hiyo unaponena kwa lugha kama umeokoka, basi anakutengenezea jambo hilo. Kwa hiyo naomba nikutie moyo, kama umekutana na mambo hayo usikate tamaa, na nitaomba na wewe kwa muda mfupi na Mungu atamfanya kitu kwenye maisha yako. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji, tunakushukuru kwa ajili ya vijana wote waliokuwa wanatufuatilia. Tunaamini neno lako sio bure. Utukuzwe Baba wa mbinguni ambaye umeandaa masomo haya mwenyewe na kuiachilia hewani. Tena jina lako libarikiwe kwa ratiba yako ya siku ya leo. Kwa majira na wakati wako Bwana umetuleta, na kwa majira na wakati wako utaturudisha tena kwa neema yako. Tunajiweka sasa katika mikono yako iliyo hodari na iliyo salama. Tukikusii Baba, ututembelee na ututumie. Waguse vijana wote waliopita katika hali ya majeraha, yagange majeraha yao na uyaponye. Na wale ambao wako kwenye vifungo, fungua vifungo vyao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba wa mbinguni, naweka kila kijana katika mikono yako iliyo hodari na iliyo salama. Amen. Basi ikiwa hujaokoka na ungetamani kumpa Yesu maisha yako baada ya kusikiza mafundisho haya, rudia maneno haya mafupi nitakayo kuongoza na utaunganishwa pamoja na Yesu popote ulipo ulimwenguni. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi na kuomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Naomba uandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, naomba umlete Roho Mtakatifu achukue uongozi ndani yangu tangu sasa. Asante kwa kunisamehe na asante kwa kuniokoa. Amen. Baba, asante kwa ajili ya huyu ambaye amerudia sala hii, na ikiwa bado hajaokoka, Baba tayari ameokoka, maana ndivyo ulivyosoma katika neno la Warumi 9:10, kwa maana kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo huamini hata kuhesabiwa haki. Ninamweka mkononi mwako sasa katika jina la Yesu. Mpe nguvu ya Roho yako Mtakatifu daima kuzishinda nguvu na hila za yule mwovu, aishi maisha ya utauwa na kupendeza katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninafunika kila msikilizaji anayenisikiliza sasa na mtazamaji anayenisikiliza mahali fulani. Navunja roho za kukata tamaa, navunja roho za mauti juu ya mahusiano, navunja roho za kusalitiwa na kuumizwa katika jina la Yesu. Sasa Baba, ninamfunika kila aliyekuwa ananifuatilia kwa nguvu ya damu ya Yesu. Wabariki wote pia wanaoachilia sadaka kwa ajili ya vipindi hivi. Wainulie nuru za uso wako Bwana na ukawe faraja katika jina la Yesu. Baba mwenye nguvu, tunafunika kila mmoja katika damu yako. Amen. Basi ikiwa ulikuwa unatufuatilia mahali popote ulipo, Kwa mafundisho pamoja na maombi haya katika sehemu hii ya tatu ya somo letu la changamoto zinazowakabili vijana. Basi Mungu ameshakuponya. Fuata hizo hatua nilizosema, utaona unapata uponyaji. Lakini kama una sadaka yako ungetamani kuiachilia kwa ajili ya kusapoti kipindi hiki kiendelee kuwa hewani, basi Mungu akubariki sana. Tumia namba hizo zinazopita kwenye kioo chako kama chombo cha sadaka, na sadaka hiyo itaendelea kumtumikia Mungu na watu wengi watafikiwa na Injili na itakumbukwa hata katika siku ile ya mwisho. Na ikiwa una jambo linalohitaji ushauri au maombi zaidi, basi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba za simu ambazo zinapita kwenye kioo chako, na kama unatusikiliza kwa njia ya redio, basi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0759044115. Ni hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Amen.